2025. Maono yako ni nini katika mwaka huu mpya wa 2025? Maono yako ni nini katika mwaka mpya wa 2025? Natamani niweke msingi Jumapili ya kwanza ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025. Tumeomba, tumekuwa na maombi ya mwezi mzima, tumetabiri juu ya 2025 na tuna kauli mbiu taka ni Mungu na nguvu zake. Nasi tumejipanga kumtaka Mungu na nguvu zake na kutafuta uso wake kwa maombi, kwa neno na mifungo na mikesha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa lazima tuwe na maono. Maono yako ni nini? Nataka uunde picha. Maono yako ni nini katika mwaka 2025? Nataka uandike na unisikilize kwa makini. Sikilize kwa makini. Some Mithali 29:18. Tuweke msingi wa andiko alafu turudi nizungumze na tutaka kuzungumza. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Nataka A tu. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Nitaongelea mbele ya safari kujizuia, lakini tunataka uone pasipo maono. Yaani kama umeingia mwaka huu alafu hauna maono, hauwezi kuona chochote kwenye mwaka 2025. Ikiwa umeingia mwaka huu na hauna maono, hauna mikakati yote uliyojiwekea ya nini Mungu afanye, maana aonavyo nafsi mwake ndivyo. Sasa ndani ya nafsi yako unaona nini? Nini unataka Bwana afanye? Una maombi gani? Una mikakati gani ambayo umejiwekea kwamba Mungu, mikakati hii nilionayo ndio nataka mwaka 2025 nitembee nayo, ili Mungu aende aangalie mikakati yako na kuitimiza. Sasa kama hauna maono, nataka niongelee hili jambo likusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa ni muhimu kwanza tukaelewa nini maana ya maono katika muktadha wa kawaida kabisa. Nataka tuelewe nini maana ya maono katika muktadha wa kawaida kabisa. Muktadha wa kawaida kabisa. Nini maana ya maono? Maono ni nini? Maono ni nini? Maono ni dira au ndoto kuhusu maisha yako au malengo yako ya baadaye. Narudia. Maono ni nini? Maono ni nini? Maono ni nini? Maono ni dira au ndoto kuhusu maisha yako au malengo yako ya baadaye. Kwa tunapozungumzia maono, tunazungumzia dira. Ndio maana kwenye nchi yetu kuna dira ya taifa ya 2025 mpaka 50 mpaka 30 mpaka 40, iko dira ya maendeleo. Sasa kama Mkristo, napozungumzia maono, nazungumzia dira au ndoto kuhusu maisha yako au malengo yako ya baadaye. Tunaweza kusema ni mwelekeo wa kimkakati unaolenga kufanikisha jambo fulani kubwa maishani. Tarudia, naweza kusema ni mwelekeo wa kimkakati unaolenga kufanikisha jambo fulani kubwa maishani. Tunapozungumzia maono ni dira au ndoto kuhusu maisha yako au malengo yako ya baadaye. Au tunaweza kusema ni mwelekeo wa kimkakati unaolenga kufanikisha jambo fulani kubwa kwenye maisha yako. Unao mkakati, unao malengo kwamba mwaka 2025 ninao mkakati, nina dira yangu, nataka nifanye 1 2 3. Sasa yale ndio yatakusukuma kwenda kuomba, yatakusukuma kufunga, yatakusukuma taangalia huko ili uweze kufanikisha sasa hayo malengo yako. Ufanye nini? Lazima uwe na dira, Lazima uwe na mwelekeo, lazima uwe na maono ambayo mkakati uliojiwekea kama familia, kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja. Lazima kama familia uwe na maono. Mkiwa na maono na dira yenu kama familia, tunataka Mungu atufanyie nini, tufanye nini mwaka huu, ile dira itawaelekeza, itawapa neema ya kuweza kukamilisha jambo lenu kubwa ambalo mmekusudia kulitenda mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni muhimu sana karibia kila mmoja ambaye anaelewa nini maana ya maono, ana jambo na ana mkakati ambao anatamani kuufikia. Lakini Wakristo wengi wanakuwa na maono ya kufikia katika mwaka mpya unapoanza, lakini bahati mbaya sana wanaishi kuwa na maono ya mwilini tu, wanasahau kuwa na maono ya mikakati na mipango ya mambo ya rohoni. Amen. Watu wengi wanaweza kuwa na mikakati kwa mambo ya mwilini, lakini pia wakasahau kuwa na maono ya mikakati ya mambo ya rohoni. Amen. Kwa maana nataka mwilini Mungu anisaidie 1 2 3, na katika yale utayasimamia, utaomba, utafunga, utakesha. Unajua kama hauna kitu cha kuombea kikubwa, huwezi kufunga, huwezi kukesha, huwezi kuomba. Unapokuwa na mkakati fulani wa kukutana na Mungu, kutakupelekea wewe kufunga na kuomba ili uweze kufikia malengo yako. Lakini watu ambao hawana malengo, pasipo maono, watu huacha kujizuia. Atashika 10,000, ataona hii ndogo, ataila yote, sababu hana maono. Atashika 100,000, ataona hii ndogo, atanunua vitu ambavyo havina maana, alafu inaisha hivyo, kwa sababu hana mikakati ambayo amejiwekea. Wanataka nifike sehemu fulani. Kwa huyu mtu ambaye amejiwekea hatapoteza muda, kwa sababu ana mambo anataka afikie mwaka 2025, mambo ya mwilini na ya rohoni. Amejiwekea, nataka nimuone Mungu, nataka nikue, nataka nifike viwango fulani vya kiroho. Hii hali uliyojiwekea ndio itakayokupa nidhamu ya wewe kuamua kufunga na kuomba, ya wewe kukesha, ya wewe kufanya hivi na vile, kwa sababu ndani yako una maono ambayo unataka ufikie maeneo fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kukupelekea kupoteza nidhamu ya mambo ya rohoni, kwa sababu siku zote maono ndiyo yanayokutengenezea kitu kinachoitwa nidhamu. Kwa sababu wengi hawana maono ya mambo ya rohoni na mwilini, na wamesahau kwamba maono siku zote ndiyo yanayokutengenezea kitu kinaitwa nidhamu. Mtu yeyote mwenye nidhamu ana maono. Mtu yeyote ambaye hana nidhamu hana maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maono ndio yanakutengenezea nidhamu. Nidhamu ya namna ya kutumia fedha, nidhamu ya namna ya kutumia muda wako, nidhamu ya namna ya kutumia mambo fulani, kwa sababu una maono, una mkakati wa mwaka huu nataka kununua gari. Sasa hiyo mkakati ulionao kununua gari utakupa nidhamu ya kutunza hela. Unataka mwaka huu ufanye moja, utakupa nidhamu ya kufikia malengo yake. Nidhamu, yale maono uliyojiwekea ndiyo yanayokupa nidhamu. Hauwezi kuwa na nidhamu ya kitu fulani. Unajua mtu ana maono, wanafunzi mko hapa, nataka niwe doctor, nataka niwe engineer, nataka niwe pilot, nataka niwe mwanasheria. Sasa vile ulivyo maono ulionayo ya kutaka kuwa mwanasheria ndio atakupa nidhamu ya kutotumia muda mrefu kuchezea simu, kutotumia muda mrefu kukaa kwenye katuni, halo, kukaa kwenye TV masaa. Huyu ni mtu anataka kuwa daktari, lakini masaa mengi anatumia kwenye simu kwa sababu hana maono. Lakini mwenye maono, vitu vyote tutaangalia huko mbele, kuna vitu vingi anaviacha kwa sababu ya maono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi kama mnanielewa. Mashemasi, watu wamefika, wamesimama, lazima uangalie. Kiwa umesimama na umwangalie mahali pa kukaa vipi? Viti viko hapo katikati.
Kiti kiko mbele huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa pasipo maono hakuna nidhamu, na pakikosekana nidhamu hakuna mafanikio yoyote, iwe katika mambo ya mwilini au ya rohoni. Narudia, pasipo maono hakuna nidhamu, na pakikosekana nidhamu hakuna mafanikio yoyote katika mambo ya kimwili au ya kiroho. Kwa hivyo ni vitu vya msingi kufahamu. Nimesema maono ndio inakutengenezea nidhamu. Sasa sema pasipo maono hakuna nidhamu. Mtu yeyote ambaye hana nidhamu kwa sababu hana maono. Amen. Amen. Narudia pia naandika. Kisha muhimu, pasipo maono hakuna nidhamu. Na pakikosekana nidhamu hakuna mafanikio yoyote, iwe katika mambo ya mwilini au ya rohoni. Ikiwa unataka mwaka huu umalize Biblia, nataka mpaka mwezi wa 6 nimalize Biblia, mwaka huu nimalize Biblia mara mbili. Hayo ni maono ambayo umejiwekea kusoma nini? Biblia. Sasa ukikosa nidhamu utakuwa muda wote wewe umekazana, una chati muda wote, unafanya mambo ambayo yako, hausomi Biblia hii, utaimaliza? Ndio maana kuna wengine hapa mna miaka 5 10 hujaimaliza Biblia. Nini? Nidhamu. Nini? Umekosa maono. Lakini ambaye anasema Mungu, mwaka huu nataka nisome Biblia hii mara mbili mara tatu, maana yake itampelekea nidhamu, na ile nidhamu itamfuata. Kuna vitu itamlazimu aviache, avipunguze, ili apate muda pia wa kusoma Biblia, wa kusoma Biblia, wa kusoma. Atapunguza masaa ya kulala, atapunguza masaa ya kucheza, kwa sababu ana kitu amejiwekea cha rohoni. Nataka nisome Biblia hii, niirudie, niirudie, niirudie. Kwa kuna muda ambao masaa yake ya kulala atajilimit masaa ya kulala ili apate muda, au atawahi kulala mapema ili niamke saa 7 nisome mpaka saa 10, alafu vitu vingine viendelee. Nini? Amejiwekea nidhamu. Na kukosekana nidhamu hakuna mafanikio yoyote, iwe ya kiroho au ya kimwili. Ndio ukiwa mwenzio, mwambie unasikia mchungaji anachosema, ukikosa maono utakosa nidhamu, na ukikosekana nidhamu usitarajie mafanikio yoyote ya kiroho ya kimwili kwenye maisha yako. Kwa nini uyapata? Kwa sababu umekosa maono. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ni rahisi sana kupuuza mambo ya rohoni au ya kimungu kama hauna ono lolote juu ya utakatifu. Hauwezi kufikia utakatifu wowote kama ndani yako hauna maono ya kufikia utakatifu, ya kuwa mtakatifu. Utakuwa ni Mkristo wa kawaida. Huyu ni mtu ambaye hana kiu. Maono ndio inamtengenezea nidhamu ya kumtafuta Mungu, nidhamu ya kufunga. Ni kweli anasikia njaa, akasema wiki hii nafunga siku 3 kwa wiki, nataka nimuone Bwana. Hiyo ni nidhamu alijiwekea mwanadamu kwamba nataka nimuone Mungu. Kwa wiki plate naanza kufunika plate, asubuhi sili, mchana sili, tutakutana jioni. Kila wiki mara 3, kila wiki mara 4, kila wiki mara 1, kwa mwezi nitafunga mara fulani, nitakesha muda fulani. Haya ni mikakati aliyojiwekea ya kukua kiroho. Kumbuka nilifundisha hapa Ijumaa, katika nyumba ya Mungu kinachohitajika zaidi nini? Ni nini? Utakatifu. Ambao mjafuatia, nenda kwenye YouTube yetu ukaangalia somo la Ijumaa. Kuna kitu cha kutafuta zaidi ni utakatifu. Sasa kama utakatifu ndio maono yako, na nikasema nyumba ya Mungu, nikasema ni mwili wako, mwili wako ni hekalu, ni nyumba ya Mungu. Sasa ndani yako utakatifu ndio unaohitajika zaidi kuliko mengine. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Tuliangalia kwenye Zaburi ya 93 mstari wa 5. Sasa jambo lingine, kama huna ono lolote kuhusu mambo ya rohoni, ni vigumu kuwa na nidhamu ya mambo ya rohoni. Narudia, unaandika. Kama huna nidhamu, una ono lolote kuhusu mambo ya rohoni, ni vigumu kuwa na nidhamu ya mambo ya rohoni.
Utakuwa na nidhamu katika mambo mengine ambayo huna maono nayo. Narudia tena, ni vigumu kama huna ono lolote kuhusu mambo ya rohoni, ni vigumu kuwa na nidhamu ya mambo ya rohoni. Yaani kama huna maono ya mwaka huu nataka nijifunze kufunga kavu, mwaka huu nataka nikeshe, mwaka huu nataka nisome Biblia, kama huna mkakati uliojiwekea ni ngumu sana, ni ngumu sana kufanikiwa. Utakuwa na nidhamu ya kujibu message Instagram, Facebook. Huko nidhamu ipo, lazima uingie WhatsApp, lazima uingie fanya mambo fulani. Kwa utakuwa na maono na nidhamu ya mambo mengine, lakini sio mambo ya roho, kwa sababu hauna maono kwamba nataka Mungu kila mwezi nijiwekee siku za kufunga mimi na familia, mimi mwenyewe nataka nijiwe. Yaani unapoweka hayo ni maono yako, sasa lazima utengeneze nidhamu ili uweze kufikia lengo lako. Bila kuwa na maono hayo hauwezi kufikia lengo. Ni kama mtu anataka kwenda mbinguni, alisema atakaye kunifuata jikane anifuate. Kumbe swala la kuingia mbinguni ni maono. Kama una maono ya kuingia utaenda, kwa sababu ukitaka kuingia kuna mambo, kuna nidhamu utakuwa nayo, kuna vitu utaviacha, kuna vitu utaviepuka. Kwani kwa sababu unataka kuingia wapi? Ni maono yako, nataka nimuone Yesu. Kwa hiyo utajifunga nira yake na utajifunza kwa Yesu. Yesu anataka nini, hataki nini. Utamsikiliza, utakuwa mnyenyekevu, maana lengo lako mwisho wa siku kamuone, kwa sababu unataka kumuona. Chochote anachokuambia hautaona aibu kutubu, hautaona aibu kuacha, hautaona, kwa sababu ndani yako umemaanisha kumuona Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia na kutafakari hali yako ya kiroho toka mwaka huu uanze mpaka leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 5. Fikiria toka mwaka huu umeanza mpaka leo, jambo gani la kiroho umeanza kuitekeleza? Ndio siku zinaisha hivi. Sasa hivi ni 5. Zimebaki 360. 2065 ndio zimeisha hiyo 5 imeshaondoka. Kama ilivyoondoka 2024 na hii itaondoka hivyo hivyo na utabaki yule yule. Fikiri 2024 imeisha. Umekuwa viwango au umebaki yule yule? Na yenyewe ilianza kama tulivyoanza Januari. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025. Fikiria hiyo imeisha. Kama imeisha ile na hii itaisha, utakuwa yule yule. Kwa nini iliisha? Ni kwa sababu haukuwa na maono, haukujiwekea nidhamu. Maana maono inatengeneza nidhamu na nidhamu inatengeneza mafanikio. Narudia, maono yanatengeneza nidhamu na nidhamu inatengeneza mafanikio. Kwa hiyo kama hauna maono, maana hakuna nidhamu, na kwa sababu hakuna nidhamu, hakuna mafanikio. Si kama naongea na mtu hapa. Si kama naongea na mtu hapa. Naongea na wanafunzi, naongea na wafanyabiashara, naongea na wafanyakazi, naongea na wakulima, naongea na wafugaji. Kwa nini maisha 2024 uko hivyo ulivyokuwa? Kwa sababu hujanunua chochote. Kwa nini umefika hivyo ulivyo imeisha? Ni kwa sababu ulikosa maono. Na kwa sababu ulikosa maono, ukakosa nidhamu. Na kwa sababu ulikosa nidhamu, umekosa mafanikio. 2024 imeisha, haitarudi tena, imeanza 2025. Kwa hiyo ni lazima uangalie ni eneo gani haukuwa sawa 2024 ili 25 uboreshe. Kwamba katika kwa eneo hili nilikuwa nalala sana, eneo hili nilikula sana. Sasa mwaka huu Mungu anisaidie niboreshe viwango vyangu vya kusoma neno, niboreshe viwango vyangu vya kutunza fedha. Mwaka huu nilikuwa sina nidhamu ya fedha. Nilipopata 10,000 nikaona ndogo, nikaitumia yote. Mwaka huu niliishi Maisha ya wizi na nimuibia Mungu. Mwaka huu nataka Mungu anisaidie niweke nidhamu ya fedha. Chochote ninachokipata niseme hiki ni cha Mungu, hiki ni cha kwangu, hiki ni cha Mungu. Unajiwekea maono kama Mungu, na maono yatakuleta nidhamu ya kufanya mambo ya Mungu. Bila hayo utakuja kanisani kama hivi, utaabudu, mwaka utaisha 2025, utakuwa yule yule wa miaka yote uliyoianza huko. Hata sadaka mimi nilijiwekea ndani yangu na Mungu wangu kama viwango vya hii sasa nimetoka, nataka nianze viwango hivi, na mwaka huu nataka Mungu anitoe pale niende viwango vingine vya kutoa sadaka. Amen. Maono na mkakati wangu. Lakini wewe utakuwa tangu ulipookoka mwisho wako ni eneo fulani la fedha. Ni kwa sababu hauna maono ya kutoka hapo. Utabakia hapo hapo, maana moyo wako haupangi, hauna mkakati wa unachokipata kwamba hii ni ya sadaka, hii ni fungu la kumi, hii ni weke akiba. Vyote hivi vinaenda pamoja, kwa sababu umekosa maono, umekosa nidhamu, na kwa kuwa umekosa nidhamu, umekosa mafanikio ya mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa lakini kama mwaka huu ulioanza huna cha kuboresha, huna cha kuongeza, huna cha kurekebisha, hutamani kupanda katika viwango fulani vya kiroho, unaona uko sawa sawa. Ndugu yangu, jiulize, ni miongoni mwao? Narudia tena pointi hii. Lakini kama mwaka huu unaanza na umeisha na huna la kuboresha, huna la kuboresha, huna la kuongeza, huna la kurekebisha, hutamani kupanda viwango fulani vya kiroho, umeridhika na hali yako ile ile mwaka jana, ndugu yangu, una hatari. Una hatari ya kumwacha Yesu, una hatari ya kurudi nyuma, una hatari ya kuwa mtu wa kawaida, maana hauoni mahali pa kuboresha. Katika mimi wana praise, kama hamna mikakati na hamuoni pa kuboresha, mtabakia wale kwa maana tulikuwa hivi, ukaridhika na viwango vya kiroho vya kusifu na kuabudu vile. Lazima muone mahali pa kuboresha. Kwa nini hapa melega? Pa kuboresha, pa kuongeza, pa kupunguza. Ukishapata hayo yatakusaidia kuwa na nidhamu. Lakini kama mwaka umeisha na uone pa kuboresha mpaka sasa hivi unalala na usingizi, hautaki kuboresha, kama nifike ibadani sitaki nilale usingizi. Yaani wakati wa neno ndio wakati wa kulala, ndio wakati wa kuingia rohoni, si ndio? Na mimi nimesema muda huyu sitaki uniombee. Ukiniombea uniombee usiku. Sasa hivi usiniombee. Kwa mchungaji niko rohoni na kuombea. Sitaki uniombee sasa. Niombee wakati unanitazama. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Kama naomba omba wakati unaona nini unanitazama. Sitaki ufume macho. Au sema mchungaji niko rohoni. Nataka uingie rohoni wakati unaniangalia. Pigia Yesu makofi. Na ukimwona rafiki yako analala unamshtua. Mwingine atakwambia sijalala. Yaani mimi nakuona umelala, sijalala. Jamaa, hivi mtu aliyolala umjui? Na sasa kukuamsha useme sijalala wakati mimi nakuona umelala. Halo. Unasema sijalala. Yaani naye hekima mtu sijalala. Unataka mimi nakuona umelala. Sasa useme sijalala, kwa nini nimekuamsha? Halo. Halo. Yaani wewe unaona kwa kusinzia. Piga Yesu makofi. Kwa ukiona kuna tatizo mahali popote na unataka kufikia viwango vingine tena zaidi, chukua hilo kama ono lako kuelekea 2025. Yaani kama unaona kuna tatizo maeneo fulani yalikuweko, sikuwa mwaminifu katika maeneo fulani. Sasa ona hiyo ni tatizo na hiyo nimekuwa kama ono lako sasa la kuingia Mungu 2025. Nimekuwa nachelewa kanisani, nimekuwa sitoi fungu la kumi kwa uaminifu, nimekuwa sishuhudii, nimekuwa sifunge na kuomba. Hili ni tatizo ambalo nilikuwa nayo 2025. Sasa ni kama ono lako sasa La mwaka 2025 kwa maeneo gani niboreshe? Labda nichelewa kulala, nifanye mambo yangu niwahi kulala ili nipate muda wa kuamka usiku kuomba. Amen. Labda nilikuwa nikishika fedha natumia haraka haraka, nashinda kuweka kwa haraka. Hata nitumie mbinu gani ya kuhifadhi ili nisije nikala na nikapoteza utumishi wangu. Kwa lazima uwe na maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningekumbuka, maono ni zao la kitu kinachoitwa wazo. Maono ni zao la kitu kinaitwa wazo. Amen. Naposema maono, maana ni wazo linakujia, ni wazo ulilonalo juu ya kufikia hatima, ni wazo linakuwa ndani yako, nataka hiki, ni wazo linakuwa ndani yako la kutaka kufanya kitu fulani. Hivyo wazo siku zote ndio linalozaa maono. Wazo ndio linazaa nini? Maono. Maana ni wazo ulilonalo la kuwa mtu fulani. Sasa lile wazo ndio linazaa maono. Sasa maono ambayo yanazaa nidhamu, na nidhamu itakupelekea mafanikio. Amen. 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 Pelekea kufikia malengo. Amen. Kwa lile wazo ndio inazaa maono, na maono yanazaa nidhamu, na nidhamu inakupelekea kufikia malengo au mafanikio ulionayo. Bwana, kwa ukikosa haya mambo matatu, wazo ndio ulio nalo, unatamani kuwa mhubiri, unatamani kuwa mwimbaji, nataka Mungu anisaidie niweze kumwimbia Mungu, una kiu cha kuimba, ni wazo liko ndani yako, ndio inakupelekea maono. Sasa maono hayo ulionayo ya kuwa mtu fulani kwenye uimbaji yanakuletea nidhamu. Kuna nidhamu hapa, nitakuambia huku mbele, kuna vitu kama mwimbaji utaambia usile. Amen. Amen. Usinywe. Amen. Usifanye vitu fulani, fanya vitu fulani. Sasa ile nidhamu. Sasa wewe unataka kuwa mwimbaji, sisi wahubiri sauti yoyote sawa. Halo, hata nikikoroma hapa, haleluya, safi tu. Amen. Sasa wewe unataka kuwa mwimbaji, lakini hauna nidhamu ya vyakula, hauna nidhamu ya vinywaji vyakula, hauna nidhamu ya vitu vya kuacha, hauwezi kufikia malengo unayotaka. Utakuwa mwimbaji wa kawaida, utakuwa mhubiri wa kawaida. Natamani kuwa mhubiri kama mchungaji, nataka mimi nifundishe, natamani mimi nataka niwe, watu wengi wananipigia simu, nataka mimi niwe kama wewe. Unakuwaje kama mimi wakati hauna nidhamu? Tamani kuwa kama Yesu. Yesu akasema mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa mfuatilie Yesu. Ukitaka uwe kama Yesu, tumezungumza hapa, anza kusoma kuanzia Mathayo mpaka Yohana. Soma aliishije, alikuwa ni mtu anapenda nini, Yesu alikuweje, nataka kuwa kama Bwana. Ye Bwana wangu. Unapojifunza sasa, utajifunza, utapelekea malengo ya kuwa kama unayetaka awe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nidhamu. Nidhamu ni nini? Ni uwezo wa kutawala hisia zako na kufanya jambo unalotakiwa kulifanya kwa wakati sahihi pasipo kuangalia unajisikiaje au hujisikii. Nataka uandike pointi ya muhimu sana. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni uwezo wa kuzitawala hisia zako na kufanya jambo unalotakiwa kulifanya kwa wakati sahihi pasipo kuangalia unajishikia au haujisikii. Tunasema maono huzalisha nidhamu. Nidhamu ni nini? Nakuja kwa mara ya mwisho unaoandika. Nidhamu ni uwezo wa kuzitawala hisia zako na kufanya jambo unalotakiwa kulifanya kwa wakati sahihi. Kwa wakati sahihi, pasipo kuangalia unajishikia au hujisikii, kwa sababu tu una nidhamu ya kitu fulani. Kwa nidhamu ni uwezo wa kutawala hisia zako na kufanya jambo unalotakiwa kulifanya kwa wakati sahihi pasipo kuangalia unajishikia au hujisikii. Hiyo ndio inaitwa nidhamu. Ana nidhamu. Nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa profesa, nataka kuwa Daktari bingwa, nataka kuwa injinia, nataka kuwa mhasibu, nataka kuwa mnini. Ile nidhamu ile sasa ile inakupeleka kutawala hisia zako na kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Kama ni wakati wa kusoma, natakiwa nisomo bila kujua kama nataka au sitaki. Maadamu mimi nataka kuwa mtu fulani na huu ni wakati wa kusoma, soma bila kujishikia kwamba unajishikia au hujishikii. Kwa masaa ngapi sasa hizi? Saa 8. Usingizi mwingi bana. Mimi nitaomba kesho. Mwambie mwenzio umeharibu. Mwambie umeharibu. Nidhamu ni kutawala hisia zako na kufanya jambo sahihi kwa wakati bila kujali unajishikia au hujishikii. Kinachokusukuma kufanya ni nidhamu ya uliojiwekea mwenyewe, kwamba wakati huu ni wakati wangu wa kuomba. Sasa unataka kuomba, utaki kuomba, utaingia kuomba. Haleluya. Utaacha mambo mengine, aidha unajishikia au hujishikii. Nataka mwaka huu nijenge. Kipata 10,000 kitimoto. Kipata 10,000 kitimoto. Kipata 10,000 kwa sababu unashikia mdomoni. Nyama, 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 wali, ubwabwa, ubwabwa. Ujishikie kula maharage. Tunakula maharage kwa sababu kuna kitu nataka kufikia lengo. Na lengo nimejiwekea. Amen. Na lengo nimefanya nini? Sasa hii aidha unajishikia ujishikie, ni mpaka lengo langu litimie ndipo nitafanya. Kinyume na hapo unajiwekea nidhamu. Baba, leo tuwe na nidhamu ya kitu fulani. Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hii biashara haiwezi kuja hivi hivi. Hauwezi kukua tu uwe mtu fulani kama hauna maono ya kuwa mtu fulani. Si kama naongea na mtu hapa. Naongea na watu wote wafanya biashara. Lazima uwe na nidhamu ya kufanya jambo sahihi wakati sahihi. Hujisikii. Yaani wewe ni mfanyabiashara, duka wenzio wanafungua saa 12, wewe umeamka saa 12 imefika. Hapana. Saa 1, saa 2, saa 3 ndio sasa tunaamka sasa te. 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 Unaenda kufungua nini? Duka. Halo. Leo mvua. Mawingu mawingu. Nafungua baadaye. Anataka kuwa mfanyabiashara mkubwa huyu. Hana nidhamu juu ya biashara yake. Wewe una mpango wa kupika chapati. Chapati saa ngapi zinaliwa? Wewe saa 4 ndo unaanza kukanda. Kukanda kwenyewe utafikiri sijui mikono yako imefanya nini. Mpaka wewe umalize kukanda saa 5:30. Ndio umekaa peka chapati pepe. Watu wameisha kula wamevimbiwa. Wewe ndio umekona sema Bwana katika jina la Yesu. Wana wako kuna mapepo mtaa huko na wachawi. Chawi ni wewe mwenyewe. Unajiroga mwenyewe. Sasa umekosa nidhamu ya biashara yako. Lazima ujue hawa watu wanakula saa ngapi, na kabla kufanya pitia pale, nenda kakazurule, nenda kaangalie huyu mama anapika chapati, kanue chapati zake zikoje. Mimi nitaka nipige kinyume na huyu niweje, alafu yeye labda ni mchafu, niboreshe mazingira yangu ya kukaa. Yaani kabla ya kufanya jambo kaa chini kwanza. Nataka kufungua duka, usishukie muda kufungua pale. Mimi nafungua la kwangu, unajua Mungu ataleta. Sasa unaangalia huyu mapungufu yake ni yapi? Hajui kuongea na wateja, anakasirika, anachelewa kufungua, akienda ananuna, anapotoa chenji. Sasa mimi nianze mazoezi ya kucheka cheka. Yaani unafurahi hata kama mteja amekutoka unacheka. Unataka hela yake. Nini? Una maono ya kuwa mtu fulani. Si kama naongea na mtu hapa. Yaani nidhamu ni uwezo wa kudhibiti hisia zako. Kuna watu wanakuja kwenye duka lako, kazini kwako, ni wakali, wana kauli mbovu. Juzi kwa sababu nienda kununua pale Mbuyuni kitu fulani, akaja bodaboda mmoja hivi anataka kwenda fundi amtengenezee. Kama mimi na hela, wewe amka hapo. Sasa una karibu nimekuja hapo, baada uamke nifanyie niondoke. Akaza yule jamaa akakasirika. Wewe acha kauli mbaya hizo. Kauli mbaya gani? Mimi na hela, wamekaa hapo. Nikaona huyu yaani amekazaa tu kuchati.
Jamaa amesimama hapo. Sasa mimi nimekuja hapo umeshika simu muda wote. Kwa mimi kwani maana yake? Lakini jamaa akawa anaongea kwa ukali, anatoka sema baya, sema hata kama ni hela zako au usimbabaishe hela zako. Nikajua hili hapa limefanya kazi sio ya kwake. Anaganga njaa tu. Lakini hana maono ya kufungua duka lingine. Ana maono ya kuongezeka. Anakuja mteja anaongea kama kijana anaongea point gani kwa ukali, lakini nipo toka nimefika na mimi nimemwona pale yuko tu anachezea simu. Na dukani mtu yuko tu kwenye simu. Anachokijibu ni upumbavu tu. Alafu anasema biashara yangu haiendi. Wakati unachezea simu. Kuna mtu ambaye ana maono, amedhibiti hisia zake. Anajua nataka kufanya kitu fulani, nataka niongeze kitu fulani. Anafanya jambo sahihi kwa wakati sahihi bila kujali anajisikia au hajisikii. Anatakiwa aombe. Hata kama usingizi huko, nitalalia kanisani, silali nyumbani, nikalalia kanisani pale pale. Mbwa akiniuma nitaamka niombe kidogo. Amejiwekea nidhamu ya nataka awe mtu fulani, nataka niwe mhubiri, nataka niwe mwimbaji, nataka niwe mtu fulani kwa Mungu. Haiji hivi hivi. Pia kudhibiti hisia zako. Kama tu kanisani unashindwa kudhibiti usingizi, vipi mambo mengine? Kwamba kama ninalala nitasimama, halo, na nikitoka natoka nje kweli nikanawe uso, yani wote napambana kudhibiti nini? Kwa sababu ni wakati wa kushikia neno la Mungu, ni wakati wa kuomba. Sasa wewe una maono, lakini ukianza kulala masaa yote, sasa utafikieje hilo lengo? Watoto wa Mungu hauwezi kutoka kwenye yale umasikini kama hauna lengo, kama hauna nidhamu. Nidhamu inakupelekea kuwa kudhibiti hisia zako, na utafanya jambo sahihi kwa wakati. Naongea na mtu hapa. Kwa nini leo wanafunzi wengi wanafeli mashuleni? Uweze kutumikia mabwana wawili. Halo, kama ni shule, focus kwenye nini? Kwenye shule utapata muda wa kusoma, wa kunini, fanya hayo, yachukue muda wako. Haya mengine iwe ni ziada, lakini lilichonifuata nataka nisome. Utawekeza hapo nguvu zako, mawazo yako, akili yako. Hausomi kwa sababu unapenda. Maana zamani walikuwa wanaweka hata nini? Wanaweka maji miguuni ya baridi, anakaa hapo anapiga kwa anasoma. Vya siku hizi chips hizi vinalala nakwambia. Sababu nyingi tu. Nanielewa wanafunzi hapa. Ole wenu nisikie mtu amefeli hapa. Hapa tutaelewana. Maana ni kwamba ulikuwa huna maono. Una maono ya kusoma, soma. Amen. Dhibiti hisia zako. Dhibiti mambo fulani. Na focus akili yangu kwenye kusoma. Utaweka malengo hapo. Utafanya mambo sahihi kwa wakati sahihi. Huu ni wakati wa kusoma, nisome. Sio kama kusoma wewe ndo huko kwenye mtandao, ndo huko sio unafanya nini, mara umekaa kwenye TV, mara movie la Kikorea, unafahamu 1 mpaka 7. Nani mwekataza? Jina la Yesu libarikiwe. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Sasa tuangalie changamoto zinazoweza kujitokeza katika kuyafikia maono tuliyojiwekea. Tuangalie changamoto zinazoweza kujitokeza katika kuyafikia maono tuliyojiwekea. Andika kichwa, changamoto hazikosi kuwepo kutoka kwa adui, hasa pale unapodhamiria kwenda hatua nyingine katika mambo ya rohoni, nazo zinaweza kuwa. Narudia, andika kichwa hiki kikubwa, changamoto hazikosekani, hazikosi kuwepo kutoka kwa adui, hasa pale unapodhamiria kwenda hatua nyingine katika mambo ya rohoni, nazo zinaweza kuwa. Narudia tena mara ya mwisho kama unaandika, changamoto hazikosi kuwepo kutoka kwa adui, Hasa pale unapodhamiria kwenda hatua nyingine katika mambo ya rohoni. Nazo is la kwanza. Jambo la kwanza, vishawishi. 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 Narudia. Jambo la kwanza, vishawishi. Shetani atakuletea vishawishi vya kila namna ili kuhakikisha unaishia njiani juu ya safari uliyoanzisha. Nafahamu dhambi ndiyo kitu kikubwa sana kinachoua maono ya Mkristo. Narudia. Shetani atakuletea vishawishi vya kila namna ili kuhakikisha unaishia njiani juu ya safari uliyoianzisha. Nafahamu dhambi ndiyo kitu kikubwa sana kinachoua maono ya Mkristo. Tusingemsoma Yusufu leo kama ingekubali kulala na mke wa Potifa. Yusufu nayemsoma leo na kujifunza kwake, alishinda kishawishi cha mke wa Potifa. Ndio maana tunamsoma. Kwa unapozungumza vishawishi, shetani atakuletea vishawishi vya kila aina. Anajua una maono, una focus ya kitu fulani. Sasa hapa njiani utakutana na vishawishi vya adui ili kukupinga. Atakuletea vishawishi kama wewe ni mwanamke, vishawishi vya wanaume. Utashangaa wewe uko form 3, uko form 4, form 5, wanaume kama mvua wakusema nimeona maono, wewe ni mke wangu. Vijana jana tulikuwa nao hapa, tulikamuana. Vijana wewe. Halo, vijana tulikuwa jana hapa, si ndio? Tuliambiana vitu fulani vizuri vizuri. Na wengi tuliweka agano, tukapinga kwamba yani ole wako. Sasa usifikiri itakuwa rahisi kufikia maono ulionayo, malengo ulionayo. Kuna vishawishi vitaingia hapa katikati ili ufie hapa njiani, na vishawishi vingi vitavyoletwa ni dhambi. Na dhambi ndiyo nguzo, ndiyo anguko kubwa la maono ya watu. Dhambi. Hautafikia lengo lako, hautafikia maono uliojiwekea. Dhambi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo vishawishi ni kitu cha kwanza cha kuwa makini kufikia maono ulionayo. Vishawishi mama vya biashara yako, unataka ufungue biashara yako ikue, iongezeke, uongeze na biashara zingine. Shetani atavishawishi hapa, ukipita na wale wa machinga. Nguo, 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 nguo. Dera hili mama umeliona? Angalia dera hili. Mama dera hili. Nafikiri shilingi ngapi? Nafikiri hela nyingi bana. 8,000. Baadaye 20,000. Unaanza eti eh? Baadaye 8,000 tu. Unachukua 8,000 unanunua. Unapunguza mtaji wako. Anapita mwingine dera, da, chupa ya chai. Chupa ya chai. Shilingi ngapi? Baadaye 40,000. 18,000. Na wanajua kuongea. Halo. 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 Ulikuwa umeweka 50,000 uanze mtaji, akipita wa nguo ya 8,000 ngapi inakuwa hapo? Inapungua, inabaki 42. Hujakaa sawa, na pia machinga mwingine. Pe, pe, pe. Wa viatu. Hii viatu 3,000 tu. Baada ya 15,000, nipe 3,000 tu. Unaona 3,000 ni ndogo. Nakwambia nimemwona Mungu. Unapunguza tena. Ona inapungua. Afu unaanza kukemea kwa jina amesha kukamata hapo. Wakati umejiwekeza hapo, anapita mwingine tena, analeta vishawishi ili usifikie lengo lako. Na machinga ukigeuka tu umeisha. Yaani hata kama una moyo mgumu akisema hivi, hivi, yaani wewe jifanye kama uone una haraka. Ukisimama tu utanunua. Halo. Ukisimama umpe tusikie utanunua.
Kuanzia juu kule anashuka na showe. Wewe unazo ngapi? Unanipiga mwenyewe. Kwamba sema niko toka 20,000, mimi nimwambie ni 7,000. Kumbe alijua 7,000. Kumbe hiyo ndogo bana, hebu ongeza sasa 14. 14 najua kumbe imo mfukoni. Ana 7,000. 14. Ah, 14 hapana. Hapana, mimi nimesema 7,000. Ana basi 10,000. Basi 10,000 uko anafunga. Chukua tu 10,000 basi. Chukua. Toka 30. Unampa nini? 10,000. Mwambie unampa nini? Ono lako alikuwa bwana. Wewe unaona mjanja, kumbe mwenzio amenunua 2,000, amekupiga. Unajua mjanja. Toka 30,000 mpaka 10,000. Unaona na nyumbani na kusimulia kwamba yaani nimemweza. Toka 30 10,000 tu. Kumbe kanunua 3,200. Halo. Bwana asifiwe. Sisemi usinunue, lakini nachosema linda maono ulionayo. Yasichanganywe na chochote. Hata kija cha 2,000 cha 100,000, maono yangu ni haya. Aidha Mungu amekwambia au unaona kuna umuhimu, lakini kama haina umuhimu linda. So vishawishi ni vingi, vitakuja mbele yako hapo. Juzi mimi nimenunua, hata mama mchungaji sijamwambia. Nilinunua kitu kwenye mtandao, kitochi hivi. Ila nilionunulia. Sasa akaja mwanangu fulani Denisha hapa kunisalimia. Anasema naona hivi nani? Nimenunua tu pale nilivana sita 7,000. Mimi ni hela niliyonunulia nikaanza kucheka. Umenunua 7,000. Afu akaniachia. Nyumbani mimi. Nikasema mjinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi sio mjinga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najua naenda mlimani, sasa nitafute tochi ya mlimani. Kwa nikaingia nikafikiri, we, nikuja kukituko nilichokuja kukiona. Nimetoa hela nyingi tu. Sasa kesho yake ananiletea. Tena nasema acha. Sasa huyu mtu amenileta mpaka huku. Na nimesha nifanyeje? Kwani ninunue tu. Sasa kesho anakuja mwingine akaniambia, akaniambia naona hivyo nzuri yako. Ni kama ile ile. Sasa bei aliyonunulia yeye ni 7,000. Mimi bei nilionunua hata haielezeki, yani hata kuongea siwezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Afa akanipa bure, chukua tu, mimi nitaka kununua nyingine pa. Akanipa na hii. Sasa nibaki na moyo nasema da, ungelijua kidonda kilichoko huko. Hata furaha iliyokuwepo. Amen. Kuna mwingine hata kusema unaogopa. Unajua ukienda ukipigwa sehemu hata kusema hapa natoa ushuhuda gani? Hata kuona alo. Nikajua shetani alikuja kuiondoa fedha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tu kushirikisha. Amen. Nikasema mchungaji, angalia kuna kitu kizuri hapa tufanyeje? Labda ningesema a au bei hiyo ni kubwa, si ndio? Lakini unaona kwamba ni nzuri na nini, kumbe umepigwa. Au mwenyewe utake kwenda Kariakoo au sehemu fulani ambako sina uwezo. Kwa sababu nataka uletewe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona, lakini jambo la pili, uvivu. Adui anatumia kitu kingine, uvivu. Sema uvivu. Andika uvivu. Ili kutimiza maono yako uliojiwekea, lazima ushindane na huyo adui uvivu. Ili kushinda, ili kutimiza maono uliojiwekea, lazima ushindane na huyo adui uvivu. Ngeukie mwenzio, mwambie unasikia mchungaji anaongea na wewe. Mwambie kabisa mchungaji anaongea na wewe. Ili ushinde, ili ufikie lengo la maono ulionayo. Maono ulionayo. Maono ulionayo. Uvivu ni kizuizi kikubwa cha kufikia maono. Unataka ufike kifungu fulani, uvivu wa kuamka kama hujaisha usiku. Mithali pale ameongea sana mambo ya uvivu, sura ya 6, nafikiri hata jana niweze kufundisha vijana wangu hapo, kuanzia mstari wa 6 hadi wa 11. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, jitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi, lakini ni mkuu, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa njaa. Hujiwekea akiba ya chakula wakati wa njaa.
Uchungu. Maana yeye hana akida, hana kiongozi, hana mkuu, lakini kwa sababu ana nidhamu, ana maono, amejiwekea nidhamu ya kuhifadhi, ya kuweka akiba chakula. Wakati wa shibe anakusanya vyakula, anakusanya anaweka, anakusanya anaweka, alafu wakati wa njaa anakuwa na watoto wake. Sasa wewe wakati wa chakula ndio unaharibu, alafu unataka ufikie maono. Uvivu, anasema ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo, bado kukunja mkono wako upate usingizi. Na wenzio, bado kulala kidogo. Ngeukie, mwambie bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo. Utaondoka lini kwenye usingizi wako ili ufikie maono? Ili ufikie maono. Mwambie utaondoka lini kwenye usingizi wako ili ufikie maono ulionayo, maono uliojiwekea ya mwaka huu. Nataka nipige hatua ya kiroho mwaka huu, nataka nipige hatua ya kimaendeleo. Sasa wewe usingizi ulionao utaondoka lini hapo ufikie maono? Maana usingizi ni adui mkubwa wa maono yako. Kama ilivyo dhambi, dhambi ni adui mkubwa wa maono yako. Unataka shinda vishawishi vilivyo mbele yako binti, vilivyo mbele yako kijana, mbele yako mama, shinda vishawishi. Ukishinda hivyo utafikia maono. Na ni kama huwezi kushinda vishawishi, lakini jambo la pili, adui wa pili ni usingizi. Sema usingizi, sema usingizi, sema usingizi. Kwa ni muhimu kushinda adui anaitwa usingizi. Amka kwa wakati, fanya mambo kwa wakati, tumia nguvu zako, fanya kwa wakati, pambana, fanya jambo kwa wakati. Hiyo itafanya ufikie maono yako mwaka 2025. Lakini kama mpendwa, usingizi utaenda kukukamata, maono ya kufikia malengo yako utasikia tu kwa wengine, utabaki 2026 tena. Hii ndio imeisha hii. 25 imeisha hii. 26 imeisha, 24 imeisha. Hii ni 25. Jambo la tatu, kukatishwa tamaa. Na hii ni silaha kubwa sana ya shetani. Kuna wakati utakatishwa tamaa na watu wa namna zote wanaokuzunguka, ikiwemo familia yako na wapendwa wenzako pia. Narudia, jambo la muhimu sana kuandika. Kuna wakati utakatishwa tamaa na watu wa namna zote wanaokuzunguka, ikiwemo familia yako na wapendwa wenzako pia. Kukatishwa tamaa ni silaha ya adui anayoisimamia. Watainuka sema, wewe unafikiri utakuwa fulani wewe? Ah, wewe mbunge. Mbunge unatoa wapi? Unawezekana wewe? Una hela wewe? Una nini wewe? Unataka kufanya hiki unaweza? Hivi unafikiri mchezo nini? Kwenda Dubai mchezo, kwenda China mchezo. Na maono mwaka huu nataka nihakikishe naenda kufunga mzigo China. China wanadamu wanaenda China. Amen. Hapo natokea sema, hey, hey. Ah, China. China itakuwa wewe. Wewe kama una njaa kula kiporo hicho hapo. Mimi hata mke wako akawa anataka tujenge, anakuja jana tumelala njaa. Hey, hey. Oh, fulani bana jamani. Tujenge. Kula kwenyewe hatuwezi kula. Alafu ufikiri tujenge nyumba yetu. Kula kwenyewe changamoto. Hivi baba fulani wewe umerogwa nini? Akati mwingine sikwambia anasema moyo narogwa. Hivyo kwa moyo unashangaa anapiga pepo wakati pepo la mama toka pepo amerogwa. Sisi kula kwenyewe shida na kujenga nyumba. Imani ni kuwa na hakika. Amen. Haya ni maono yatakuletea nidhamu ya kuanza kutafuta kazi, ya kufanya kazi kwa bidii, ya kutunza fedha ili tuweze kujenga nyumba. Amen. Kwanza hatuanzi kujenga nyumba, inachoanza ni maono. Haleluya. Ni mkakati, ni wazo ulionalo na wazo la kununua uwanja mwaka huu. Sasa aidha na hela, swala hela, hela hiyo ni ya baadaye. Swala una wazo gani la kufanya mwaka huu? Una wazo la kujenga? Kwanza inakuja wazo. Halo. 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 Sasa hilo wazo linatambisha maono, maono yanakuletea.
Ya kwanza kupambana, ya kwanza kuweka, ya kwanza kuomba. Unaombea uwanja, unapiga maneno kwenye uwanja wa watu, ukifika unakanyaga miguu katika jina la Yesu, Mungu lazima nijenge uwanja. Sikia, una maono hayo, utaanza kufuata maeneo, utaanza kwenda kuulizia viwanja. Nataka uwanja umekaa, upite kujua viwanja vile shilingi ngapi. Nataka uwanja sasa. Maono ulikuwa unaanza mikakati, unaanza mikakati, ndio nafikaje huku, naanza kupita huku na kule, unasikia huku na viwanja, natafuta kiwanja bwana. Hiyo ndio imani. Unaenda unaulizia, nataka cha kiasi hiki, unajua cha mwisho kabisa ni milioni 2. Kumbe nikiwa na milioni 2 napata uwanja. Amen. Kwa mwisho kabisa hapa ni milioni 5, napata milioni 5. Ndio hiyo itakupelekea uanze kuomba Mungu, nataka uwanja milioni 5 Bwana. Utakapompelekea Mungu sasa, una hoja, una nidhamu, utafunga, utaomba, huku na meki, huku unatafuta kazi, inakupelekea uweze kununua uwanja. Hautapata ikiwa unataka mpaka uwe na hela ukanunua uwanja. Sahau. Wote walioanza biashara kwanza inaanza wazo, sema wazo. Nataka nifungue biashara. Biashara gani? Sinaanza kuchakata kwenye fema nguo hiki, uanza kufanya research. Sema research. Anza kufanya utafiti, si ndio? Wa mambo. Hebu ni hapa nikiweka nguo Mtongani hapa, huku niko nikiweka nguo itauzika, au duka la madawa nikiweka hapa pananunulika. Hii biashara hapa nikiweka, lazima ufanye research, ufanye utafiti wa hicho unataka kukifanya. Unataka ununue uwanja, fanya research ya uwanja, nenda tafuta, ulizia. Nataka kufanya nifungue duka wapi? Tegeta. Maduka shingapi Tegeta? Pale kwa hapa kwa mwezi milioni 1. Mimi ninazo. Kumbe maeneo Afrikana 500,000. Mtongani 300,000. Sasa hako hapa nikianza na mtaji nilionao naona nikaanzia hapa. Sasa wewe una mtaji la milioni 5. Unaenda sehemu frame milioni 2 kwa mwezi. Mtaji wako? Alafu jamaa anataka miezi 3. Hapo vipi? Unapoteza muda, si ndio? Kumbe milioni 5 nilionayo tatafuta maana ambako labda kwa mwezi ni 150,000. Najua nikilipa milioni 1 hii hapa miezi 6, hii milioni 4 inaweza kuweka vitu fulani. Amen. Tayari naanza, huu ni mkakati nilionao. Kwa wakati unaanza kuomba Mungu sasa hela, napateje hela sasa? Nimeshajua eneo hili au ninalo kiasi fulani. Lazima uwe na maono. Nazungumza na watu hapa, nataka tupaki magari hapo. Asema amina. Pigie Yesu makofi kama mnanielewa. Halo. Mimi na maono kumiliki gari mwaka huu. Sasa ninaanza nikupita na mzee wangu anipeleka showroom. Hawataki. Leo naenda mlimani, moja ya ombi ni hilo. Hawataki. Si mkakati maono. Lazima ujiweke nidhamu. Amen. Nimesema milima ya kwangu mwaka huu kitaeleweka. Amen. Ni mkakati ambao tunajiwekea. Amen. Kwa nataka nifikie kitu fulani, lakini siwezi kufika hapo. Nitakuwa napitia kuomba, nisome neno na nifanye kazi. Utumishi wangu nataka ukue viwango fulani, nitoke hapa. Sasa hauwezi kwenda huko bila kuwa na maono, na itakuelekea nidhamu ya vitu fulani, uanze kuvifanya kwa bidii. Utaona hapo anapishana watu asubuhi kuomba, mara anaomba anaenda zake kwenye biashara. Unaona usiku anakuja anafunga, anatoka jioni kazini, anaingia hapa anapiga saa 1 mpaka saa 3, anaenda kulala nyumbani. Yaani amejiwekea ule muda wa kukaa nyumbani na kuangalia taarifa ya habari masaa 2, ungelitumia saa moja kanisani hapa saa 1 mpaka saa 2, kuna kitu kingezaliwa kwako. Taarifa ya habari saa 1 umeangalia saa ni 10. Inakuja saa 2 inaisha, inakuja saa 3 inaisha, huko tu hapo. Alafu na maono ya kutoka. Sika unaongea na mtu hapa. Mimi kwangu mpaka leo hakuna TV. Na sina mpango kununua leo wala kesho. Labda Bwana afanye muujiza. Halo. Hawataki. Hawataki. Fanya hivi sasa. Niache au niendelee? Niendelee. Niendelee. Una maono. Lazima uwe na nidhamu. Sasa kukatishwa tamaa ni silaha ambayo shetani anaitumia. Wanaweza wakainuka watu wa namna fulani mbalimbali, ikiwemo wa familia yako. Aidha kawa ni mume, aidha kawa ni mke, aidha kawa ni baba, aidha kawa ni mama, aidha Niambia juzi nilikuwa na fundi mmoja nimekuwa mwita Doto, kama mnamfahamu. Sasa mchungaji, nimechukia kweli. Sitaji marafiki, kusikia marafiki. Nilikuwa na hela mimi ndani bana. Kuna uwanja kuna uza huku Mashimoni 150,000, mimi ndani na 800,000. Mimi akaniambia, hey, hey, hey. Hela yako naipenda, si ukatupe bahari. Tuwe kununua uwanja. Jamaa, wewe chukua jamaa, chukua uwanja, uwanja mkubwa. 150,000 na hela ndani, siko mashine na 800,000 ndani. Ushauri wa jamaa. Wakatisha tamani wengi. Wewe uoga wako ndio umasikini wako. Wewe uoga wako ndio umasikini wako. Unaogopa kwenda kupanga nyanya hapo pale kwa Magufuli pale, wafanyabiashara wapo kibao, alafu unasema una biashara za kufanya pale. Ukifika pale na wewe unaweka, kwani nenda na wewe zunguka pale kwa Magufuli pale, zunguka, wanafanya biashara gani? Wamama wengine wana hivi wanauza, wengine pale chini hapa wanafanya. Nenda pale, wamama nataka nione vijana, zunguka pale, fanya survey yake, mtaishi ngapi hapa? 20,000. Mama nataka 20,000. Mimi nitakupa 20,000. Weka pale kwenye ndani yako pale, umeweka nawe pipi, na umeweka na biskuti, na umeweka na Yesu naye, unapiga maombi, unaanza kuuza. Na unazunguka, na unafanya. Ndio maisha yanaenda. Sio kukaa ukafikiri Bwana, Bwana, yani mjomba wangu mbaya, hata anisaidii. Hapana, hauna maono. Maono mwaka huu lazima utoke kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Kila mmoja lazima amiliki biashara, amiliki kazi, amiliki vitu, na kiroho kinaendelea, unaendelea kuomba, unaendelea kusoma neno, unaendelea kumpenda Bwana. Haleluya, haleluya. Hauwezi kutoka kiwango cha kutoa sadaka 200 na 500. Hauna, ndio maana unatoa 200. Sasa na chochote apandacho mtu ndicho. Ukipanda 200 mara 5, 1000. Kwa hiyo ni muujiza wako ni 1000 moja na unabakia pale. Ni 500 unavuna mara 10, si ndio? Halo, 5,000. Miujiza mingi 5,000 tano tunabaki hapo. Chochote apandacho ndicho anacho. Sasa amua kwamba nataka Mungu mwaka huu nimtolee Bwana, niondoke viwango vya kutoa. Viwango hivi haviwezi kuja kwa kukaa. Lazima uwe na nidhamu ya kuomba, nidhamu ya fedha, ya kuamka kwa bidii, ya kufanya kazi kwa bidii, kuacha usingizi na kukataa kukaishwa tamaa na watu.
Amen.
Una mpango wa kufungua duka posta, weka mpango mkakati huo. Anza kuomba Mungu. Lolote laweza kutokea. Haleluya.
Amen.
Nasema lolote laweza kutokea. Haleluya. Lolote laweza kutokea. Haleluya. Una mkakati wa kufungua duka Kariakoo, anza kutembea na kusurvey Kariakoo. Hauna hela lakini una maono, lazima niweke pale Kariakoo. Kama wao wana miungu wanauza, na mimi naye Mungu aliumba mbingu na nchi, nitauza katika jina la Yesu. Ni mapambano, ni vita yenyewe, yanaenda ukesha huko makaburini hadi lala usiku kucha. Akiamka asubuhi namuona anafanikiwa. Wewe ukeshi kwa Mungu alafu unataka ufanikiwe. Unafanikiweje? Watu wanaanza kuondoka kwa Mungu, sasa Mungu abariki. Wewe unasoma Biblia gani? Alipoenda Yusufu mahali fulani, anasema nyumba ya Potifa ilibarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Haleluya. Alipoenda Yakobo kwa Labani, Yakobo alibarikiwa kwa sababu ya Yakobo Labani. Sasa wewe ni mbarikiwa, mahali popote upo lazima ufushie ibarikiwe katika jina la Yesu. Wewe ni kwenye biashara, maana wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Sema mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Mahali popote nitakanyaga, mahali hapo patabarikiwa, maana amekanyaga mbarikiwa. Alipoingia Yusufu nyumba ya Potifa, inasema Potifa akagundua kwamba tangu ameingia kwenye nyumba hii Yusufu, nimeona kufanikiwa. Akamkabidhi vyote mikononi mwake. Alijua nafasi yake. Wewe ni mbarikiwa, jitabirie. Jiambie mimi ni mbarikiwa. Amka usiku saa 8, mimi ni mbarikiwa. Nitafanikiwa, mikono yangu imebarikiwa, chochote nitakapata kitafanikiwa. Miguu yangu itabirie miguu yako. Watu wanalaana, wewe tabiri. Amen. Wakati wanatabiri ufanikiwi, liko unao siku natabiri nafanikiwa. Atakayenibariki amebarikiwa katika jina la Yesu, maana amembariki mbarikiwa. Kwa kuwa mimi ni mbarikiwa, mahali popote nitakapokanyaga nitakuwa mbarikiwa, chochote nitafanya kitafanikiwa, maana mikono yangu imebarikiwa. Itabirie mikono yako, tabiria nafsi zako, miguu yako, wewe ni mbarikiwa. Amen. Amen. Neema, wewe ni mbarikiwa.
Ufungue bakery ya kwako katika jina la Yesu. Kwa kuwa wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Uajiri watu wengine, weka hapo, na hii naizungumza kwa damu ya Yesu. Bwana afungue milango huko iliko, ufungue bekari yako, alafu watu tuje kununua kwako, waleta na wengine na wengine, na wewe uajiri na wengine, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Sasa hiyo itakupelekea nidhamu, nidhamu ya kuomba, nidhamu ya kumtafuta Mungu. Uanze kuitabiria maisha yako, utabie 2025 haitakuwa kama 24. Hii ni nyingine, huu ni mwaka mwingine na mambo yako mengine. Kama ni njaa, nilala mwaka jana, mwaka huu nakataa kulala njaa kwenye nyumba yangu katika jina la Yesu, maana imeandikwa, oh, sijaona mwenye yake akiachwa wala uzao wake ukiomba chakula. Haleluya, haleluya! Kwa sababu unamtumaini Bwana, unamtumaini Bwana, unamtumikia Bwana, unamwishia Bwana. Mpende huyu Bwana, tafute kwa bidii, kuwa na bidii, kuwa na nidhamu na Mungu, uone Mungu akikushangaza. Haleluya, haleluya. Vipo vishawishi vingi sana unapopaswa kuvishinda. Ni faida gani unazozipata unapokuwa na maono ya kimungu? Sasa hebu tuangalie faida, tuangalie changamoto. Ziko faida nyingi sana tunazozipata pale tunapodhamiria kweli kutimiza maono tunaojiwekea juu ya kutafuta ufalme wa Mungu. Tarudia, ziko faida nyingi sana tunazozipata pale tunapodhamiria kweli kutimiza maono tuliojiwekea juu ya kutafuta ufalme wa Mungu. Yako maono, ziko faida nyingi tunazipata pale tunapodhamiria kweli kutimiza maono tuliojiwekea juu ya kutafuta ufalme wa Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Nataka niongee mambo ya muhimu sana. Jambo la kwanza, kujizuia, maana kuwa na mipaka. Jambo la kwanza, ili uweze kufanikiwa kwenye maono ulionayo, ili uweze kufikia malengo ya kimungu ulionayo, jambo la kwanza, kujizuia. Tuangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 5 ya 9 mstari wa 24 na 25. Hebu tusome. Fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 9. Alafu tusome 24 na 25.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na 25. Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Unasikia, kila ashindanaye katika michezo ili ashinde, ujifanye nini? Ujifanye nini? Katika ka. Isha tu hapo. Anasema wako watu wanashindana, wanapambana ili washinde, lakini yule ambaye anataka kushinda medali, unajua kwamba 20 na 28 kuna champion, tutakwenda kwenye Olimpiki, si ndio? Yule anayetaka kwenda kushinda anaanza kujizuia sasa. Ujizuia katika yote. Kinachowafanya wengi wasifikie maono, wamekosa kujizuia. Sema kujizuia. Sema kujizuia. Sema kujizuia. Sema kujizuia. Mwambie jirani yako kuwa na mipaka. Mwambie kuwa na mipaka. Mwambie kuwa na mipaka. Kujizuia maana yake kuwa na mipaka. Kuwa na mipaka. Kama huwezi kuweka mipaka ya vitu fulani, hauwezi kufikia lengo. Kuna mambo lazima ujizuie kuyafanya. Maana unataka uwe mtu fulani, unataka ufikie lengo. Kuna mambo uwe na mipaka nayo. Faida yeye kwa wiki faida yako ni 50,000, matumizi 200,000. Faida ngapi? Kwa wiki, matumizi. Kuna sehemu utafika? Kuna sehemu utafika? Kwa nini? Umekataa kujizuia.
Ujizuie kati, anataka ashinde, anataka apate medali, anataka apate medali ya dhahabu. Unataka ufanikiwe maeneo fulani, unataka upige hatua katika eneo lako la biashara, eneo lako la uchumi, eneo lako la kiroho, lazima ujizuie na chakula. Unataka ukue kiroho, unataka macho yako ya roho yafunguke, masikio yafunguke, uanze kuona, uanze kutabiri, uanze kufundisha, uanze. Kuna mambo lazima ujizuie. Utajizuia na usingizi, utajizuia na vyakula, utajizuia na vitu ambavyo havina maana. Kuna vitu inakulazimu kuviacha hata kama unavipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na watu hapa. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Piga makofi vizuri kama unanielewa. Anasema unapokuwa na maono ni lazima utakuwa ni mtu wa kujizuia katika mambo mengi sana. Maandiko yanasema hivyo, Mithali 28, 29, 18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa lazima ujizuie. Kuna maeneo unataka kusafiri kila siku. Oh, mara kesho unataka nikamsalimie babu. Sasa hivi nauli hela nyingi. Alafu na maono vitu, kuna vitu lazima ukae. Jamani, siku hizi simu zipo. Weka kanunue video call, muangaliane na mama yako msalimiane pale, muongee. Sasa wewe umepata kamtani kidogo tu, nikasalimie bibi nyumbani. Umekaa kidogo, nikasalimie. Imeenda 300,000, 400,000. Unaona ni ndogo, inaenda tu. Kuna mambo lazima ujizuie ili ufikie lengo lako. Pigia Yesu makofi. Kuna mavazi lazima ujizuie. Wewe una 500,000. Unataka kununua shati la ngapi? Uonekane maridadi afu moja. Sasa likichanika hilo kwa shida chaka. Kumbe ungetafuta laki au 50,000 ukaenda wapi? Eh? Halo, Karume, haleluya. Unapata shati 40, 30 safi. Amen. Ambazo unajua hapo mwaka mzima, haleluya. Kuna vitu umejizuia hizi, wakati ukifika utanunua za 500,000. Haleluya. Kila jambo lina wakati wake. Huu sio wakati wa kuvaa 500,000, ni wakati wa kuvaa 10,000, 15,000, 35,000 sana, 7,000, 8,000, 3,000, 2,000. Naweka hapa nyingi nyingi. Kuna vitu najizuia, nataka nifikie lengo la kujenga, nifikie lengo. Kuna mambo lazima ujizuie. Nataka kama uwe kama nchi fulani hivi. Wao, yani kununua gari kale, unaona nyumba anayotoka. Nyumba anayotoka na gari alionalo haviendani. Halo? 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 Nyumba inasema nikuue nisikuue. Nikuue nisikuue. Nikuue nisikuue. Lakini akitoka dhahabu, mwili mzima dhahabu. Halo? Halo? Hana maono ya vitu vingine. Haleluya. Ameshindwa kitu inaitwa kujizuia. Sema mwenzio, jizuie. Jizuie. Jizuie ili ufikie malengo yako. Ili ufikie malengo yako mwaka huu. Hiki ni kipengele cha kwanza kizuri sana. Tuende kipengele cha pili. Cha kwanza kujizuia. Nataka kuwa mtu fulani kwa Mungu, kuna mambo lazima ujizuie. Amen. Jambo la pili, kutokupoteza muda kwenye mambo yasiyo ya lazima au ya msingi, mabano. Kutokupoteza muda kwenye mambo yasiyo ya lazima au mabano ya msingi. Ukishindwa hilo, mpendo, umeshindwa kufikia maono. Kutokupoteza muda kwenye mambo yasiyo ya lazima au ya msingi. Yako mambo yasiyo ya lazima kuyafanya au kuyatenda. Fanya mambo ya msingi. Anasema unapokuwa na maono katika mwaka kufikia katika hatua fulani, ni lazima hutapoteza muda wako mwingi kufanya au kukaa kwenye mambo yasiyo ya lazima. Viko vitu ni vya lazima kufanya, amen, na viko vitu sio vya lazima. Hata kununua vitu ndani, kuna vitu vya lazima lazima ununue, amen, na vingine sio vya lazima. Kuwepo kutokuwepo sio lazima. Kwa mfano, Niambie wamama, kitu ambacho ndani sio cha lazima, kiwepo kisiwepo, sio cha lazima. Asante. Pigie Yesu makofi aliyesema TV. Amen. Ni kweli ni nzuri, si ndio? Lakini sio lazima. Kutokuwepo hakufanywa upungukiwe. Amen. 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 Maana kumbe hii TV 800,000, kumbe hii ningenunua kitu fulani ambacho ni cha lazima, kingeniongezea kitu fulani. Amen. Au ningepeleka kwenye mtaji, ule mtaji unasaidia kutafuta ile faida, nitanunua kesho, lakini kwa wakati huu sio ya lazima. Ingawa ni muhimu kuwa na TV, lakini kwa sasa sio ya lazima kwangu. Cha lazima kwangu ni hii biashara ikue. Cha lazima kwangu ni wanangu wasome. Cha lazima kwa anajizuia asile ili watoto wake wasome. Hicho ndio cha lazima. Mtoto anataka ada 400,000, alafu unakuja na gauni 100,000. Mwanangu, nimetoka gauni 150,000 ile hapa. 150,000. Hiki kiatu cha 400,000. Hivi una akili kweli? Aleta ada unaanza. Ada sasa ndo tunaenda, sema baba tunaenda. Sasa hivi ndo kichwa kinachemka. Ada. Sema ada. Sema ada. Sema ada. Alafu wewe umenunua kitu ambacho hakikuwa cha lazima. Kumbe sasa hivi ni wakati wa kuandaa ada kwa watoto, si ndio? Hicho ndio kitu ndio kipaumbele chetu, si ndio? Lakini wewe umefanyia kitu kingine, umesahau kipaumbele. Ni kweli hicho jambo nakifanya kina manufaa, kwa sasa ni cha lazima. Kwa ni muhimu ili ufikie malengo, ni muhimu kutotumia muda wako kwa mambo yasiyo ya lazima. Nimesema natoka hapa kumsalimia mama yako, ni kweli unampenda, yupo kijijini, lakini je, ni lazima? Kwa nini usitumie hela? Labda nauli yako ni 300,000 kwenda mpaka huko na ukwenda. Kwa nini usitumie 50,000? Alafu unaenda kwa unampekea 10,000 au 20,000. Nauli umetumia 400,000. Wewe vipi akili yako inafanya kazi kichwani? Kwa nini usingetuma 100,000, 300,000 ungefanya vitu vingine? Kwanza angefurahia, ungemsaidia sana, ungeongea na simu, Mungu ametuletea simu ili kupunguza visivyo vya lazima. Ila kama kuna msiba ni jambo la lazima, amen. Ukuomba, amen. Au ni ugonjwa umetokea, ugonjwa ambao huo ni wa lazima, huwezi kuwa na hela ndani. Eti unataka kununua uwanja, ugonjwa umetokea, ukifa, je, huo uwanja utakuwa wa nani? Kuna mambo mengine ni lazima kuyafanya. Hata kama una jambo unataka kulifanya, lakini limetokea jambo la lazima kuliko hilo. Lazima upime kipi cha lazima kuliko kingine. Pigia Yesu makofi, haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwenzi mwambie tumia au muda wako kwa mambo ya lazima. Mambo sio lazima, achana nayo. Kafanya mambo ya lazima. Umekaribisha kwenye sherehe kwa fulani ya kwenda kula, alafu muda wako unatakiwa uende ukafunga ukaombe. Unaona sasa nitafunga kesho. Na kwa sababu ubinadamu ni kale kwanza tusherekee, ni kwako ni cha lazima hicho. Jua kupanga vipaumbele. Jua kuchagua vipaumbele. Utafanikiwa mwaka huu katika jina la Yesu. Utakuwa na mipaka, nasema utakuwa na mipaka. Huwezi kwenda kila mahali, huwezi kushiriki katika kila kitu. Mama wenzio, huwezi kwenda kila mahali na huwezi kushiriki kila kitu. Utakuwa ni mtu unayejali sana muda, maana maono yako yamefungwa ndani ya muda husika. Narudia, maono yako yamefungwa ndani ya muda husika. Muda ule ukipita, maono yale yamekufa. Ili maono yako yatimie ni muda uliojiwekea. Amen. Ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 4, yamefungwa kwenye muda. Unajua muda wangu wa kusoma, muda wangu wa vitu fulani. Hebu huo maono yako yafungwe hapo. Muda ule ukipita, yame expire. Maono yamefungwa ndani ya muda. Sema muda. Sema muda. Kuna maono ya kulima, si ndio? Mama mwenzio, mwaka huu Maono ya kulima lazima uende na muda wa masika, si ndio? Amen. Unataka kulima, jua kwenda na muda. Wakati huu ni wa kuandaa, andaa shamba. Wakati huu ni wa kupanda, panda kwa muda husika. Amen. Palilia kwa muda husika, weka mbolea kwa muda husika, yote haya yaende pamoja. Amen. Alafu vuna kwa muda husika. Amen. Sasa wewe wenzio wanalima, wewe ndio uko na mambo yako mengine. Alafu wenzio wameshamaliza kulima wanapanda, unaanza kuota, wewe unakimbia, weka trekta, weka watu wa kulima. Wenzio yanakuwa, ndio unaanza kupanda, wenzio wanapalilia. Wanamaliza wanakomaa, unakutana na juu unaanza shetani. Yaani watu mji wachawi sana. Watu mji hawapendi maendeleo ya watu. Wewe ndio mchawi kwa sababu haukwenda na muda. Lazima maono yamefungwa na muda. Alo, alo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafuga kuku wale wenzetu, alafu ni mtu wa usingizi kweli? Wanajua muda fulani anatakiwa wale wanywe maji. Amen. Saa 7 niamke usiku niangalie hiki niwaweke maji. Wewe ukiweka saa 2 mpaka kesho we. Kila unataka kufanya lazima uende na muda. Amen. Biashara yako inajua mambo fulani, muda huu umepita kwa wateja wangu. Anajua muda wangu, wateja wangu wanakujaga muda fulani. Kwa kama nikileta biashara yangu muda fulani nimeliwa. Maana anajua muda huu ndio muda wangu wa wateja. Sasa muda huu umeisha, anakimbia kwa sababu lazima ujue muda gani ambao wateja wanapatikana. Kwa mfano saa hizi ndio naleta mzigo saa hizi wa nguo. Mwezi huu tarehe hii ndio naenda kuleta nini? Mzigo wa nini? Watu wanunue. Muda huu ni muda wa kununua nguo. Ukwenda na muda. Halo, naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Maono yamefungwa ndani ya muda. Alafu lakini Wakristo wengi wanashinda katika mitandao ya kijamii kufuatilia umbea, kuangalia tamthilia za kidunia kwa muda mwingi, na kwa sababu hawana maono. Unapita kwenye mitandao na kufuatilia ambao watu wanachekesha, unamaliza MB zako kwa vitu ambavyo vya kipumbavu vya kuchekesha, unacheka, alafu baada ya kucheka, halo, aliyekuwa anaweka kuchekesha yeye ameingiza hela. Oh, wewe hapo umeingiza nini? Wewe umeingiza nini?
Hasara.
Halo, umefuatilia umbea, sasa ameshazungumza, yeye ameingiza. Wewe umeingiza nini? Jua kutunza muda ulionao katika jina la Yesu ili ufikie malengo yako. Amen. Kuanzia mwaka huu na kuomba, kaa chini. Wiki hili lote, mwezi mzima huu kaa chini. Panga malengo yako. Angalia muda wako. Angalia vitu gani kipaumbele chako mwaka huu ni nini. Kishike hicho, kitakusaidia. Namba 3, maliza hapo. Kuyaheshimu na kuyathamini mambo ya kimungu. Kuyaheshimu na kuyathamini mambo ya kimungu. Ili uweze kufikia maono yako, lazima uyaheshimu na kuyathamini mambo ya kimungu. Ni lazima utaanza kuwa na nidhamu ya mambo ya rohoni. Na unapoanza kuwa na nidhamu ndio unapoanza kupiga hatua katika kuelekea ono lako au maono yako. Narudia. Kuyaheshimu na kuyathamini mambo ya kimungu. Ni lazima utaanza kuwa na nidhamu ya mambo ya rohoni. Na unapoanza kuwa na nidhamu ndipo unapoanza kupiga hatua katika kuelekea maono. Maana hiyo anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo nini? Ndipo nini? Malizia, ndipo nini? Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo nini? Sasa wewe unatafuta mema alafu Mungu una ugomvi anayekusaidia. Kwa sababu sisi mafanikio yetu yapo kwa Mungu. Amen. Sasa kama umekosana na huyu Mungu anakufanikiweje? Wale wenzetu upande wa pili mafanikio yao yapo kwa baba yao Mungu wa dunia hii. Amen. Ndiye anayewafanikisha. Wewe kama umeamua kuja kwa Mungu, lazima uwe na ushirika na huyu Mungu. Utenge ushirika, uwe na nidhamu juu ya ibada, uwe na nidhamu juu ya matoleo, uwe na nidhamu juu ya fungu la kumi, uwe na nidhamu juu ya ahadi zako, uwe na nidhamu ya mfungo, uwe na nidhamu ya mikesha ya kusoma neno. Ushirika wako na Mungu unavyokuwa mzuri, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani moyoni, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu.
Kwako kumefungwa na ushirika wako na Mungu katika jina la Yesu. Unataka kumwona Mungu mwaka huu, mtake Mungu na nguvu zake, utafute uso wake. Haleluya! Atakupa ufahamu, atakupa wazo, atafanikisha njia yako, atabariki kazi yako, atabariki uingiapo, atakubariki utokapo. Na utakapokuwa kutunza kwa bidii kuyafanya maagizo yote nikuagizao hivi leo, ndipo utakapofanikiwa, ndipo kapu lako halitapunguka, ndipo adui yako atapigwa kwa njia moja, kwa sababu atatawanyika. Ndipo utaingia utafanikiwa, ndipo utatoka utafanikiwa, ndipo ulalapo uamkapo itakuwa ni baraka. Lakini anasema utakapotunza kuyafanya maagizo yote akuagizao leo, ndipo utakapofanikiwa. Funika macho yako, tafakari. 2024 imepita, 2024 imepita. Tafakari, inamisha kichwa chako, tafakari. Je, kuna mambo maeneo ya kuboresha? Umejitazama, Mungu amesema nini? Kwa nini hujafikia lengo lako? Kwa nini huko hivyo ulivyo? Kwa nini hujapiga hatua? Maeneo gani umeona umekosea? Mwambie Mungu nisamehe. Yako maeneo ambayo kweli kabisa nimejiona nimepungukiwa, sikujizuia, nilipoteza muda kwa mambo yalikuwa ya kipuuzi na sikuheshimu na kuthamini mambo ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenipelekea, nataka uinamishe kichwa chako alafu zungumza na Mungu wako. Wewe ndio unayejua Mungu amesema na wewe nini. Wewe ndio unayejua hatima yako. Ulipanga nini 2024? Mbona hujafikia? Na sasa ni 2025. Tumesema ni mwaka wa kumtaka Mungu na nguvu zake. Una mipango gani ya kukutana na huyu Mungu? Una mikakati gani ya kumuona Mungu? Una mikakati gani ya kutembea na Mungu? Una mikakati gani ya kuwa na Mungu? Mikakati gani uliyojiwekea? Inamisha kichwa chako muombe Mungu. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Bwana nisamehe. Mahali ulivunja moyo na watu ukaacha. Mahali ambapo vishawishi vilikuzinga, dhambi zilikufanya usifikie maono yako. Bwana kusaidie mwaka huu. Ujiepushe na vishawishi, ujiepushe na uvivu, ujiepushe na kupuuzia mambo. Oh, yamkini haukutunza mikakati yako. Mwambie Bwana kusaidie. Huu mwezi wote wa kwanza huu ni mwezi wa kufikiria Mungu anataka akupe nini. Unakushinda kuandika, weka, andika njozi yako, andika njozi ulionayo, andika maono ulionayo. Bwana kutendee mwaka huu, alafu anza kuchukua hatua. Ikiwa ni biashara, unapanga ufungue biashara, omba Mungu, anza kuchukua hatua. Nenda tafuta maeneo ya biashara, nenda ulizia maeneo ya biashara, ulizia mtaji ulionao. Ikiwa unataka ujenge, ikiwa unataka ununue gari, chochote unataka kwa Bwana, anza kuweka mikakati sasa, weka mikakati sasa, nenda chukua hatua, chukua hatua. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana mambo yatarajiwayo ya mambo yasiyoonekana. Lazima uchukue hatua, lazima uandike mipango. Kama hamjakaa na mume wako na mke wako, nenda mkakae. Hamjakaa na watoto wako, weka kikao na watoto wako, alafu muwe na mikakati. Kaa kikao na mke wako, weka na mikakati. Mwambie mwaka huu mke wangu, mikakati yetu ni hii, alafu isimamie, ipeleke kwa Bwana, isimamie, ipeleke kwa Bwana. Unataka Bwana afanye nini? Mikakati yako ya kiroho ni ipi? Mwambie Yesu nisaidie, jitie nira ya Bwana, jitie nira ya Bwana, ujifunze kwake kuomba, ujifunze kwake kumtumikia Bwana, ujifunze upendo, ujifunze unyenyekevu kwa Bwana. Oh, kila mmoja anajua uhusiano wake na Mungu ulikuweje mwaka uliopita. Tengeneza, ongeza viwango. Je, ulikuwa mvivu? Umekesha mara ngapi peke yako? Umefunga mara ngapi? Kama hujawahi panda mlima, weka mkakati mwaka huu kwamba Bwana nisaidie, nataka nami niende mlimani nikaombe, nami nataka nifunge, nami nataka nihubiri, nami nataka niende kuwatazama yatima na wajane. Weka mkakati, weka mkakati ulionao, andika maono ulionayo mwaka huu. Nataka ufanye nini? Na lazima uwape kipaumbele katika, kama yako matano, tafuta ambacho ni kipaumbele katika hayo matano. Hii ikiisha utafuata nini? Usiweke yote matano, kana yote utashindwa. Tafuta liyo kipaumbele kwako ni nini? Sema mtafute Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Weka mkakati wa kuwa na Mungu. Weka mkakati wa kutembea na Mungu, kutokumwibia Mungu. Baba, katika jina la Yesu, angalia watoto wako hawa nawaleta mbele zako Bwana. Nimenena maneno haya Mungu kwa utukufu wako. Msaidie kila ambaye amekuwepo na kusikia maneno haya. Anayo maono ya Bwana wa uzima.
Anayo maono Mungu wa majeshi aliyojiwekea kufanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako e Bwana, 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 naomba neema yako mwaka huu Bwana. Kila mmoja anayo maono, mwingine na maono ya kuoa na kuolewa, mwingine na maono ya kufanya biashara, mwingine na maono ya kufanya kazi, mwingine na maono ya kujenga. Mungu wa majeshi ukatimilize, maana aonavyo mtu nafsini mwake hivi ndivyo alivyo, sio nionavyo mimi, bali aonavyo mwenye maono hayo. Mkakati ulionao ni wa kwako, vile uonavyo nafsini mwako, Mungu anasema ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Wazo ulilonalo, maono ulionayo, yapeleke kwa Bwana, jiunganishe na Bwana. Dunia na vyote ni mali yake, pesa na dhahabu ni mali yake, mbingu ni mali yake. Una maono ya nini kama kanisa? Yale maono tulionayo tupeleke kwa aliyeumba. Asante kwa watoto wako wa Baba, na waacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Piga Yesu makofi.